Au hata ikiendesha basi hata kipindi kwa pamoja, lakini ni timu ambayo ilitengenezwa kwa miaka hiyo minne, ilikuwa tayari ipo na inajipika, inaenda field, inafanya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana. Kwa experience nasema kuna vingi sana ambavyo nimejifunza kwa sababu ya utendaji kazi, namna ambavyo timu ilikuwa ina ushirikiano wa pamoja, jambo linawekwa pamoja katika vikao vyetu vya ndani vya vipindi. Tukiamua kutoka sasa, tunataka tufocus, tuipeleke roundabout wapi, tumpelekee nani na walaji wetu ni akina nani, ili tuweze pia kuhakikisha kwamba tunawapa kile ambacho wanastahili kuweza kukipata. Kwa hiyo haikuwa miaka minne ya kawaida, ni miaka minne ambayo ilikuwa ni ya darasa la kutosha la kuendelea kujifunza kila kunavyokucha, sababu kila pia kunavyokucha ndivyo ambavyo siku inakuwa ni ya tofauti, lakini pia unawazua na kuwaza kwamba nini ambacho msikilizaji anatakiwa aweze kwenda kukipata. Tunakumbuka kipindi hicho tunaanza kwenye segment ya highway, ni moja kati ya segment ambayo naweza kusema ilinipa experience kubwa sana, lakini pia ilinipa nafasi ya kuweza kuyajua maeneo mengi, kutambua pia hali za Watanzania wa kawaida tu hawa, hususan katika mkoa wetu wa Dodoma, maisha yao walionayo, hali wanayopitia katika masuala mazima ya upatikanaji wa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, lakini masuala mazima ya miundombinu ya barabara, maji. Kwa hiyo tulifika tukakutana na kero za kila namna. Kupitia kipindi pia niko proud kusema kwamba tulipata nafasi ya wengine, kama sio kuwatatulia basi angalau kuwaonesha mwanga pia nini cha kufanya kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Kwa miaka minne tumeweza kuwagusa watu wa hali ya chini kabisa ambao wanahitaji kuweza kuona kwamba redio ni daraja kwa kuweza kuwaunganisha kutokea wao pamoja na watunga sera ama watu wa maamuzi. Kwa hilo tulilifanya na najivunia pia kwa nafasi hiyo kipekee sana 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 sana. Ni vitu ambavyo ukiniuliza mwenyekiti, nimesema nina faili la kutosha, lakini hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa. Mimi nawashukuru nyie na timu yote kwa ujumla, kwa sababu tulisimama kwa pamoja. Hapo katikati waliingia wengine wakawa wanafanya kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa mfano Mchaka Mchaka Tips, tukaja na Kiguna Njia pia akaendelea kusimama katika dhima ile ile ya kutaka kuwasaidia watu, kuona changamoto walizonazo na hatimaye kuzipatia majawabu ama utatuzi wa kero ambazo zinakuwepo katika mitaa. Kwa hiyo ni miaka minne ambayo imenipa experience kubwa kubwa kubwa, lakini pia ya kuweza kujiamini na kuweza kutambuana na watu wengi katika maeneo tofauti tofauti.
Kabla hujatuambia unaelekea wapi, katika yote ambayo umeyazungumza, uzoefu ambao umeupata kwa miaka 4 kuwepo ndani ya kipindi cha Roundabout, na ufanisi wako pia kwenye kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda kwa nafasi yako.
Naam. Naam.
Ulipoambiwa kwamba unatakiwa kutoka kwenye baraza hapa na kuelekea huko ambapo unaelekea hivi sasa, ulipokeaje?
Kwanza ilikuwa ni kama vile unajaribu kuandaliwa saikolojia, lakini pia kama vile yani kama hata wenyewe kwa wanaotaka kukuambia bwana sasa tunataka tufanye ABCD, ni kama pia kulikuwa kuna bado hivi ni kweli tunafanya ama inakuwaje kuwaje hapa. Binafsi nilivyoipata taarifa kwanza usiku mzima sijapata kama ule yani usingizi wa kuweza kueleweka wa kusema kwamba nitulie. Bado nilikuwa naliwazia kama navyosema, matukio mbalimbali yakaanza kujirudi, timu ambayo tayari nilishaizoea sana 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 sana. Kwa miaka minne sio mchezo, najua watu kuishi kwa pamoja, hata kama mna mahali mnafika mnakwaruzana muelewani, lakini kwa sababu ya kazi, lakini mnatengeneza kitu kwa pamoja ili kiweze kutoka. Kwa hiyo ilinipa nafasi ya kutafakari mno, lakini pia kwanza kujijaribu sasa, sauti ikaanza kujijaribu sasa ni kule ninakoenda na kuwa nafanyaje. Kwa hiyo unaanza kujaribu kuweza kutoka sasa kwenye hilo uliozoea kutaka kuweza kutengeneza eneo jingine ambapo unaelekea. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwangu mapokeo kuyapokea hivyo, sababu kwanza nilipopokea nilikaa kwanza kimya, nikakosa jibu la kuweza kutoa. Ni kama vile na tafakari au nimepigwa na butwa hivi, lakini ni moja kati ya majukumu ambayo lazima yaweze kuendelea. Kwa hiyo hakuna baya lolote ambalo linaweza kuwa limetokea pindi mabadiliko yanapotokea, ni kuweza kuyapokea na kuamua kwenda kuyaishi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba hata kule ninapoelekea basi kutakuwa pia nako ni pazuri na pataendelea kufanyika pia kwa uzuri zaidi, kwa sababu ni majukumu yale yale tu ambayo nimekuwa nikiyafanya pia kwenye baraza.
Sawa, leo tunakuaga hapa. Wapi unaelekea ndugu yetu? Tutakusikia wapi tena?
Nashukuru sana mwenyekiti. Huenda kuna watu leo zimedunda sana huko kwamba kuna nini. Bwana mimi bado nipo Mtembeni. Bado nipo Mtembeni, wasiwe na shaka yote ile, bado nipo Mtembeni. Ni mabadiliko tu ya kawaida ambayo yametokea hapa kwa sababu tunamalizia mwaka, lakini pia mwaka wa kesho inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha na kutujalia. Tutaanza kusikilizana kupitia kipindi cha jioni pale Drive Back.
Uh-oh. Aha.
Sasa pale ndipo ambapo mastori
Mzee mwenzangu mbona nishtua moyo unajua? Wewe mzee mwenzangu mbona nishtua moyo unajua?
mzee mwenzangu, najua tutakuwa na vikao vyetu sasa
Vile vya jioni vile.
vile vya jioni vile,
Kuna vitu naona kabisa naenda kuvimisi unajua mzee mwenzangu.
naelewa vizuri sana. Kwa hiyo tutakutana kwenye Drive Back jioni kuanzia majira ya saa 11 mpaka saa 1 na dakika 30 ya jioni. Pale ndipo ambapo ninaelekea sasa, lakini ni hapo hapo Mtembeni, na watu wataendelea pia kutusikiliza kwa uzuri zaidi. Madini yale ambayo yalikuwepo na mengine yatakayokuwa yanaendelea kupatikana, basi tutaendelea pia kuwapatia. Kwa hiyo jioni hiyo ndio inayoenda kupata nguvu ya kutokea barazani. Sasa mwananchi wa kawaida ameshatoka na kuelekea jioni pale.
Na kule utaendelea kuwa mwananchi wa kawaida
Bila shaka
au kuna namna?
na mwenyekiti, nadhani nilijibu tu kwa ufupi. Mimi ni mwananchi wa kawaida daima na nipo pamoja na wananchi wenzangu wa kawaida. Kwa kule pia nitaenda kuwasemea na kuanza kuwa mwananchi mwenzangu wa kawaida kwa jioni sasa. Na shift kutoka asubuhi kuelekea majira yale ya jioni. Kwa hiyo mengine yatakayopatikana huko ni yale ambayo wadau wataona nao kwa nafasi yao, maana majina huwa hayakosekani bwana.
Bwana kabisa.
Unakuwa kutokana na kile ambacho nakifanya, mtu anakuambia sasa bwana, kuanzia leo sisi tunakutandika ili hapa jina hili. Kwa hiyo unapokea, unaanza kuliishi nalo.
Sawa, kwa niaba ya timu ya baraza bwana, sisi tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa barazani kwa kipindi chote cha miaka 4, lakini huu ndio ukomavu
Kabla hajaondoka, lakini kama ana moja ya kimataifa anaweza akatupa ya mataifa ng'ambo kama ako nayo hapo.
kwamba hujajipanga nayo
Mwananchi, kama una ya mataifa ya ng'ambo hata moja tupe bwana.
utakuwa unamshtukiza.
Ndio mataifa ya ng'ambo.
Huyo usimsikilize. Kubwa ni kwamba huo ni ukomavu. Ni ukomavu mkubwa sana unapoona unahitajika kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, maana yake wewe ni mtu ambaye uko flexible kuweza kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo ni mkomavu na tunaamini kwamba kule pia tutapata vitu vipya na vizuri zaidi kuelekea mwaka mpya 2025.
Inshallah, inshallah.
Nadhani mabadiliko ambayo yanalenga pia kumpa kile ambacho yes, yenye tija nzuri na kumpa kile ile hamu ama kile ambacho anakitaka ama ambacho anatakiwa kukipata mdau wetu na msikilizaji wetu wa siku zote.
Yana tija.
Kwa hiyo shukrani sana, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia tunakutakia kila laheri kwenye majukumu yako mapya, kwenye kipindi chako kipya.
Amina. Shukrani sana mwenyekiti wa baraza Sonata Nduka pamoja na mjumbe wa kudumu hapo MJ ile profesa. Kwa sababu majina mengine yote yamezaliwa kupitia barazani, unajua. Nalikumbuka la MJ jinsi ambavyo lilitokea hapo. Kwa hiyo tunaendelea kuishi, na maana akasema hata kule jioni pia jina lolote linaweza likatokea. Bwana sisi mwananchi wa kawaida tunaona hebu tupumzishe, tunataka tupate sasa tuanze kuita hivi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Mimi nawashukuru sana team Roundabout, lakini pia bado tuko pamoja. Uzuri ni kwamba bado tunaendelea kuwa kwenye basi moja hilo. Kidogo tu city ndo nimebadilisha.
Kabisa kabisa.
City tu ndo nimebadilisha pale.
Au umeenda ya nyuma. Wewe mwananchi, siti yako sasa hivi ni ya nyuma.
Ili kwamba ukifika kwenye tuta dereva
Utadunda mwenyewe huko.
Bwana, tukusindikize na burudani ipi?
Mwenyekiti, tunajua tuko kwenye holiday season. Kwa sababu ya burudani ni nyingi, lakini pia zenye kupendeza. Yoyote ile ambayo itakuwa inafana, ambayo itakuwa karibu na wewe ya Jimric, itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kuweza pia kuwasindikiza na baraza na wale wote ambao wamekuwa wakitusikiliza wakati wote, na nawapenda sana. Tutakutana mimi na wao jioni tena kwa drive back pale, kwa sababu tunajua wengine huwa wako na sisi masaa yote 24 wakitusikiliza vipindi vyetu vyote wanavijua vizuri na wanavitambua vema kweli kweli. Namba yetu ya studio wanayo, wameisave. Kwa hiyo pale madini pia atakayopeana, tunaomba tu ushirikiano uendelee kuwepo kama ambavyo umekuwepo katika baraza kubwa la Roundabout ya CFM.
Sawa bana, sisi tunakutakia kila laheri.
Inshallah mwenyekiti.